Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasugezeana vitu ambavyo wamechukua nafasi kubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na leo na kusogezea issue hii ya bwana ambayo of course imekwenda viral sana sana, ikiweza kuwahusisha hawa macelebrity wawili, na wamekuwa ni watu ambao of course wanakinzana kwa kipindi cha muda mrefu kutokana na kwamba wote bwana ni macelebrity, lakini kila mmoja anafanya naweza nikasema kazi yake, mmoja ikiwa ni artist, mwingine akiwa ni mhabarishaji anatoa taarifa mbalimbali. So artist bwana Diamond Platnumz amekuwa akiperform kwenye maplatform makubwa akifanya muziki wake bwana unazidi kukua sana kila siku, na tunaona bwana juhudi zake anavyoziweka katika muziki wake zimekuwa zikilipa kweli kweli. That's why tunaona hivi karibuni tarehe 16 ametoka kuperform kwenye CAF Awards, awards kubwa kweli kweli ambazo of course na jumuisha wachezaji wa mpira wa miguu kutokea barani Afrika ambao of course wamekuwa wanafanya vizuri na vitu kama hivyo, lakini inatoa platform kubwa sana kwa sababu hili ni swala ambalo linaangaliwa ulimwenguni kote kutokana na kwamba kuna baadhi ya wachezaji kutoka Afrika wanachezea mabara ya Ulaya, Asia na sehemu zingine tofauti tofauti. So kwa Diamond Platnumz kuweza kupata platform ya kuweza kuperform pale ni jambo ambalo of course linaongeza CV yake kuzidi kuwa kubwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini kuna kitendo ambacho kiliweza kuibuka pale baada ya kuweza kumaliza show yake, aliweza kusahau miwani yake stejini, na of course hapo ndipo ambapo ilitokea hiyo contradiction baada ya Diamond Platnumz bwana kuanza kuitafuta kwa kasi sana hiyo miwani yake. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz show ile tu yeye ndo alikuwa headline wa kuweza kuifunga, na akiperform show yoyote basi lazima alipe takriban dola 150,000 yenye thamani ya milioni 400 plus, na ukiangalia miwani thamani yake haifiki hiyo pesa ambayo ameweza kulipwa, nikizungumzia milioni 400 plus. So unaona ni mtu ambaye of course kutokana na kipato ambacho anaingiza japokuwa ni kikubwa sana, lakini ana value vitu ambavyo yuko navyo kwa kiasi kikubwa sana. So scenario ile ya yeye kuweza kurudi kutafuta miwani yake na vitu kama hivyo imeweza kumnyanyua Mange Kimambi ambaye huyu bwana of course anapenda kujiita dada wa taifa, na amekuwa akiripoti vitu vingi sana kuhusiana na wasanii ambao viko nyuma ya pazia, na amekuwa akiviweka wazi mara kadha wa kadha, na amekuwa sometimes vinazalisha vita kubwa sana baina ya wasanii lakini pia na upande wake yeye. That's why imekuwa ni sababu yeye mwenyewe kuweza kukimbia kutoka hapa 255 Tanzania na kwenda zake kuishi Marekani, akiamini kwamba ni moja kati ya sehemu sahihi kwake na salama kwake, kutokana kwamba kisheria pia anakuwa analindwa, kwa sababu hakuna utaratibu wa aidha Marekani kuweza kumuuza mfungwa kwa nchi zingine na vitu kama hivyo. So ameweza kumchana sana Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye ni bahiri sana, japokuwa ameweza kubarikiwa vitu vingi sana, lakini kwenye sifa ukija za matajiri wengi basi wana tabia hiyo kuwa wana value vitu vidogo kwa kuweza kuvithamini, wakiamini kwamba vitu vidogo ndivyo ambavyo vinaleta vitu vikubwa. So ni kawaida yake, mara nyingi tumeweza kuona pia kwenye baadhi ya nyimbo akiwa anarudia baadhi ya nguo ambazo alishawahi kuzivaa, nyimbo za way back kidogo. Kwenye goma lile la Tetema alivaa koti moja ambalo lina rangi fulani nyekundu, amekuja kulivaa kwenye nyimbo ya Komando ambayo of course aliweza kufanya na Jinako Warawara. So hii inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni mtu ambaye anathamini sana vitu vyake ambavyo yuko navyo kwa namna moja nyingine. So Diamond Platnumz ameweza kukasirishwa na kauli hizi ambazo ameweza kuzungumza Mange Kimambi na kuweza kumfanya pia aweze kujikuta bwana amepanic kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hajapenda namna ambavyo amekuwa akizungumziwa katika meza ambazo ni negative sana, japokuwa kuna vitu vingi ambavyo ni positive amekuwa akivifanya kwa jamii na vimekuwa haviongelewi kwa ukubwa kama ambavyo vitu ambavyo vina minajili ya hasi vimekuwa vikiongelewa kwa ukubwa sana sana sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.